Kama hakuna wali hamna maulidi.
Kama nyinyi hamjui, waulizeni wenye jambo lao, watakwambieni.
Wapenda maulidi wengi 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 ni wapiga vipande.
Wenye maulidi wenyewe wanakwambia mustalaha wetu ni huu. Unakuja wewe unawachomekea mustalaha usiojulikana umeutoa wapi.
Tena 99 kwa 100 kuna alaka baina almaulidi wa uganga.
Alafu uganga wanaposema wanakusudia nini? Ndio ushirikina, ndio maana yake. Ah, jamaa wana akili gani hao?
Watu wa bid'a hatari yao ya kuonesha kwamba bid'a ni mbaya kuliko hata wazinifu, kuliko hata walevi, kuliko hata visuma wa Katarina,
Yaani mtu anasema bila aibu, bila haya.
ya kuonesha kwamba bid'a ni mbaya kuliko hata wazinifu, kuliko hata walevi.
Kwa hiyo tu promo zinaa. Haya, chukueni sunna wahuni. Maana kama kuna vikao viwili, hiki kina promo zinaa na hiki kina promo maulid. Kwa mujibu wake huyu ni bora upromo ile zinaa. Hii ndo sunna anayotufundisha huyu bwana. Mtu wa sunna anajiita. Hawa ndio wale wanawalingania watu kuwapeleka katika milango ya moto wa Jahannam. Sasa leo muhuni anasikia maneno haya ya kwamba kikao cha maulidi ni kibaya zaidi kuliko kikao cha zinaa. Wewe unatarajia muhuni afanye nini? Napiga makofi, wewe kumbe safi kabisa, mambo yaendelee, kazi iendelee.
Washehe wote wa bid'a wakija, makimbilio yao na maficho yao ni wapi?
Makusudio ya vile vikao vyote vya maulidi mnavyoviona ni kuwaadhimisha manabii, na hilo wala halipingiki. Mkatazama katika mitandao maulidi zote mtaona kuna mashekhe wanasimama, wanatoa mada, wanatoa darsa za aina mbalimbali, wanatoa wasia wa aina mbalimbali, yanaonekana katika mitandao, si ndio yanayofanyika pale?
Bid'a ni mbaya kuliko hata wazinifu.
Ndio sahaba waliishi hivyo kweli, wakiwalingania watu wafanye uzinifu, wakiwalingania watu walewe.
Bid'a ni mbaya kuliko hata walevi.
Sahaba gani aliishi katika hali za namna hiyo? Hawa ni Mayahudi katika sala Suhyun, hawa ni Mayahudi wa Kizayuni, wametengenezwa kwa lengo la kuja kuharibu Uislamu katika hali za namna hiyo.